بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika kitabu au darasa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulifikia النقطة الرابعة، حكم اتباع والانتساب إلى السلفية، Hukmu ya kufuata na kujinasibisha kwa da'wa ya wale wema waliotangulia. قال الشيخ البخاري حفظه الله تعالى: أقول، نسمع، كل مسلم يستقبل القبلة ليصلي لله فرضا أم نفلا. Muislamu yoyote anaelekea qibla kwa ajili ya kuswali, imma ile sala iwe ni ya faradhi au ile sala iwe ni ya sunna, la budda an yaqraa fatihat alkitab, ni lazima ataisoma suratu al-Fatiha. Na suratu al-Fatiha hiya ruknun min arkani as-salah, ni nguzo katika nguzo za swala. وفيها قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم. Na katika suratul Fatiha muna aya ambayo ni dua huiomba mwenye kusali inayosema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ay yatlubu min Allah an yahdiyahu as-sirata almustaqim, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia iliyonyooka. Lakin ma huwa hadha as-sirat al-mustaqim alladhi natlubu Allah an yahdiyana ilayhi? Ni hapa kuna swala, ni ipi hiyo njia iliyonyooka ambayo daima sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze tuifuate njia hiyo? Aljawab, jawabu juu ya swali hilo, taqarabat ibaratu ahli alilmi fi ma'nahu. Ukitizama ibara za wanaovyuoni, maneno ya wanaovyuoni, utakuta kuwa yamekaribiana katika kueleza maana ya hii aya. واختصره لك الإمام أبو العالية الرياحي رحمه الله، na akaleta kwa ikhtisar الإمام أبو العالية الرياحي رحمه الله تعالى. فقد أخرج الإمام ابن جرير في التفسير بسند حسن أن حمزة ابن المغيرة قال: سألت أبا العالية عن قول الله تعالى اهدنا الصراط المستقيم. حمزة ابن المغيرة سيما nilimuuliza Abul Aliya juu ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ihdina as-sirata al-mustaqim. Qala, akamwambia, huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakr wa Umar. Akamwambia huyo au njia hiyo iliyonyooka akusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wawili Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Qala fa ataitu al-Hasan, nikaja kwa al-Hasan al-Basri, fa akhbartuhu bidhalika, nikampa habari ya lile jawabu alilolitoa Abu al-Aliya rahimahullah. Yani ma ra'yuka, na wewe wasemaje kuhusu hii aya? Je, alivyotafsiri ni sawa? Faqala sadaqa wa nasaha, amesema kweli na amekunasihi na kukutakia kheri. Turidu an yahdiyaka Allahu as-sirata al-mustaqim falzam sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walzam sunnata ashabihi. Ikiwa kweli wataka kuonyeshwa au kuifuata njia iliyonyooka, basi lazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ulazimiane na mwenendo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tariqata ashabihi min ba'dihi, na njia ya masahaba wake baada yeye kuondoka Mtume sallam, wa ala ra'sihim, wakiwa viongozi katika njia hiyo al-khulafa ar-rashidun, wale makhalifa waongofu, wa ala ra'sihim Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhum, wakiwa juu ya masahaba Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum. Hao masahaba wawili ambao ni miongoni mwa wale makhalifa waongofu, wao wakiwa ndio wabora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Anayefuata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah ndio mbora katika huu umma baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, kisha Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Na hao wanne ndio wajulikana kama al-khulafa'u ar-rashidun. Na katika hao wanne viongozi walio juu katika wao ni Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum ajma'in. Na la kushangaza ni kuwa pote la Rafidha huwapiga vita sana watu wao, na karibuni wakiingia katika zile sherehe zao takriban baada ya mwezi, na mtayaona haya ya kuwalaani Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum na kuwalaani wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasallallahu alaihi wassalam. Kwa hivyo njia iliyonyooka ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakiwa viongozi wao Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum ajma'in. يقول الإمام ابن قدامة رحمه الله تعالى في كتابه ذم التأويل. الإمام ابن قدامة رحمة الله عليه سمع لأنه صلى الله عليه وسلم على الصراط المستقيم، وسباب متوم صلى الله عليه وسلم ye mwenyewe tayari yuko katika njia iliyonyoka. Fasaliku sabilihi salikun sirata Allahi almustaqim la mahalata, yoyote mwenye kuifuata njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ndio aliyefuata njia ya Allah iliyonyooka, wala hapana wasiwasi katika hilo, lazima atakuwa afuata njia ya Allah iliyonyooka. Fayajibu alaina ittiba'uhu, kwa hivyo ni wajib juu yetu kufuata njia hiyo. Walwuqufu haithu waqafa, na kusimama pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasukutu amma anhu sakata, na kunyamaza pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyamaza. Fuata pale ambapo Mtume sallama amepafuata, pale ambapo Mtume sallama amesimama na wewe simama, pale ambapo Mtume sallama amepinyamazia basi na wewe panyamazie. Nafikiri hili liko wazi. Kwa huyo ambaye atafuata njia hii, Huyo ndiye atakayekuwa amefuata njia iliyonyooka. وقال شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله تعالى في بدائع الفوائد المسألة العشرون. ابن القيم سيما katika masail ametaja akafika 20, kisha akasema wahia ma huwa as-siratul mustaqim, ni ipi hiyo njia iliyonyooka? Qala fanadhkuru fihi qawlan wajizan, tutataja hapa qaul kwa kifupi yani. Fa inna an-nasa tanawwa'at ibaratuhum fihi, yani watu ibara zao na maelezo yao kuhusu hii sirat mustaqim yako maelezo aina mbalimbali. Wa haqiqatuhu shay'un wahidun, lakini uhakika wa hii njia iliyonyooka ni kitu kimoja. Wa huwa tariqu Allah alladhi nasabahu liibadihi ala alsuni rusulihi, ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewawekea waja wake kupitia ndimi za mitume wake. Mitume walikuja kulingania watu katika kuifuata hii njia iliyonyooka. Waja'alahu musilan liibadihi ilayhi, Allah akaijalia hii njia ndiyo inaowafikisha waja wake kwake yeye. Wala tariqa lahum ilayhi siwahu. Na hapa pasikilizeni vizuri, hakuna njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ile njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna baadhi ya watu katika kujipendekeza mpaka kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, min al-kuffar, min al-yahud wan nasara, utamwona akikutana na mnasara ama myahudi amwambia njia zetu zimetofautiana, lakini sote tuelekea huko huko, njia zetu ndio tofauti. Wewe umepanda matatu ya feri, mimi nimepanda Magongo, lakini sote tuenda Magongo. Ufike wapi? Hata kidunia tu ukifikiria hivi haiwezekani. Wewe wamdanganya mwenzako, wamwambia wewe panda gari upande wa pili kule, na mimi napanda huku, mimi naelekea kushoto, wewe elekea kulia, kisha sote tutakutana kule kule. Muongo wewe, si kweli. Njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake aliyowekea waja wake. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni njia yangu iliyonyooka moja peke yake ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate vijinjia njia vingine. Fatafarraqa bikum an sabili, ukifuata hivyo vijinjia vitakupoteza, utaikosa ile njia ambayo Allah ameiweka. Ibn Qayyim yaqul wala tariqa lahum ilayhi siwahu, hakuna njia nyingine watu watafikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa hii njia aliyowekea. Kisha akasema bali turuqu kulluha masdudatun illa hadha, njia zote zimefungwa isipokuwa hii moja peke yake. Hii ndio inayopita peke yake. Wa huwa ifraduhu bilubudiyya, jambo la kwanza kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa ifradu rasulihi bitaa, na kumpokesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika taa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokisema haulizwi, ni sisi kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hatuna khiyari sisi katika amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ukimtii mtume sallama ndio umemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah. Qala fala yushraku bihi ahadan fi ubudiyatihi, hashirikishi yoyote yule katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushraku birasulihi ahadan fi ta'atihi, na wala hashirikishwi yoyote pamoja na mtume sallam katika kumtii. Kwa hivyo yoyote anayekuamrisha amri ambayo ni kinyume na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ni uache amri yake ufuate nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Utamtii unayemtii wakati anapomtii nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri ya mtu yoyote katika dini ni lazima iambatane na amri ya nani?
Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye haulizwi katika amri aliyotuamrisha, kwa sababu amri anayokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam zatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna khiari sisi isipokuwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuna khiari. Na wala si wewe Muislamu wa kusimama dhidi ya amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ukauliza kwa hikma gani ndiyo nikubali? Ikiwa sijui hikma yake mimi sikubali. Hikma yatosheleza kuwa ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hikma kubwa yatosheleza. Ikiwa utajua hikma yake fabiha, ikiwa hukujua huna budi isipokuwa ni lazima umtii nani? Umtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayujarradu at-tauhid ويجرد متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. Tauhidi iwe itatakaswa kabisa kutokamana na kila uchafu, kusiwe na shirki aina yote ndani yake. Kadhalika katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haijuzu kwa yoyote yule kusimama kuambia watu kuwa ni wajibu juu yako kumfuata imamu fulani katika kila anachokisema. Ni wajibu kumfuata? La, sio wajibu kumfuata, ni wajibu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuuliza. Kama huna madhehebu, wewe madhehebu yako shetani, la, si kweli. Hao wanawavyuoni ambao ndio ashabu almadhahib hawakuamrisha hivyo, wala hawakumwambia mtu lazima utufuate sisi ama utapotea wewe. Hakuna aliyesema hivyo. Lazima umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, usipomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam utapotea. Kwa amri yoyote yafuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akikhalifu tutawacha maneno yake tufuate maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabinaan ala ma sabaqa mukhtasaran ma hukmu ittiba'i sabili rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sabili ashabihi radhiyallahu anhum idhan. Kwa kujengea haya tuliotangulia kuyataja, swali la ajabu ni ipi hukumu ya kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni ipi hukumu ya kufuata njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aljawabu wajibun la mahida anhu, ni wajib juu yetu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata njia ya masahaba wake. Hatuwezi kukimbia wajibu huu. Wa adillatu hadha alwujub kathiratun min alkitabi was-sunna law ta'ammalta, na dalili ya uwajibu wa jambo hili ni nyingi sana katika Qur'an na Sunna, lau kama mtu atazitamani. Tutaje leo dalili moja, kisha insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja tutakuwa tukizitaja zile adilla nyingine. قال وقد عقد الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى فصلا نافعا في كتابه الفذ إعلام الموقعين عن رب العالمين، كتاب عظيم جدا الإمام ابن القيم رحمه الله. Kuna ilmu kubwa mno ameitaja ndani yake. Katika kitabu hiki ametaja rahmatullahi alayhi fasl kamili nafi'an iliyo na manufaa mengi ndani yake katika kitabu hiki, an wujubi ittiba'i as-sahabati min as-salaf, ule uwajibu wa kuwafuata masahaba ambao ni katika wale wema waliotutangulia. Wanadhkuru tarfan min al-adilla, na hapa tutataja baadhi tu sehemu katika zile dalili. Famin dhalika, miongoni mwa zile dalili alizozitaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ni aya ya suratu Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, na pindi wakikulazimisha wakikuhinikiza wazazi wako wakakushinikiza kuwa lazima wakuamrisha wewe umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo huna ilmu nalo, basi usiwatii katika hilo. Usiwatii wazazi wako wakikuamrisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwa wema duniani kwa sababu ni wazazi wako.
Na hao wamekuhimiza haswa na kukulazimisha kufanya shirki. Pamoja na hayo Allah akwambia usiwatii katika hilo, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani. Vijana, vipi baba anayeswali, anayefunga akuamrisha wewe uswali, akuamrisha kheri, huyo atakana umtii kiasi gani? Huyo atakikana uishi naye kwa uzuri kiasi gani? Lakini leo utapata wengi katika wazazi walalamika muamala wa watoto wao juu ya wazazi wao. Sallallahu alaihi wassalam. Na haya tuliyazungumza tulivyokuwa tuzungumzia fawaid min qissati Luqman, haya tuliyataja huko katika ile risala. Singependa kurefusha sana, so si maudhui yetu, lakini haya ni maradhi, ni maradhi makubwa sana leo yako kwa vijana wengi, wakashindwa kama leo tulivyotaja katika darasa alfajiri, wakashindwa mpaka na watu wa jahilia. Watu wa jahilia walikuwa wakijigamba na baba zao, wakijigamba kiasi cha kuwa mpaka katika ibada ya haji walikuwa na sehemu Mina pale, wakati wakaa kazi yao kutaja mema na mazuri ya wazazi wao tu, na ni watu wa jahilia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kuwa awakumbusha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, kwa sababu walikuwa wakitaja baba zao, lakini sasa mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kama mnavyowataja baba zenu na kuwasifu, bali zaidi mtajeni Allah zaidi. Leo watoto wakikaa, yule buda mkuda kweli, yule buda yule mjinga yule kweli kweli, yule buda bana noma kweli, ajua najua ati buda, lugha za kibangi bangi na marungi marungi hizi wanazozitumia wao. Yani hii ndiyo jazaa ya yule mzazi baada ya kukulea wewe kutoka mdogo mpaka ukafikia sasa wajielewa, ndiyo jazaa yake. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivyo unavyofanya wewe huwezi kufaulu maishani mwako. Chukua hii, wallahi, kila unayemuona amefaulu katika maisha yake, muangalie alaka yake na mzazi wake. Yoyote ambaye Allah amemfungulia katika maisha yake haya dunia kabla ya akhira, mtizame alaka yake na wazazi wake, utaiona alaka yake ni nzuri sana. Na wengi katika wale wanaopata tabu na bado hawajaona tabu, ukiwaangalia vizuri utakuta alaka yao ni mbovu na wazazi wao, wengi katika wale wanaopata tabu. Kwa hivyo hata baba na mama wakakulazimisha wewe kunishirikisha mimi, Allah subhanahu wa ta'ala sema usiwatii katika hilo, lakini ishi na wao kwa wema. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wattabi' sabila man anaba ilayya, na wewe ushike njia ya anayeelekea kwangu. Shika ile njia ya yule anayeelekea kwangu. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, وجه الاستدلال aliyetoa hapa, qala al-Imam al-Qayyim wa hadha min al-fiqh ad-daqiq وما يلقاه إلا الذين صبروا. قال كل الصحابة منيب إلى الله تعالى، كلا صحابة aelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ittiba'u sabilihi, kwa hivyo ni wajibu kufuata njia yake. Qala wa aqwaluhu, na hapo ndio mfano muhimu wa kusoma nahwu. Hapo imeandikwa wa aqwalihi, na sawasawa yaanza wa aqwaluhu wa af'aluhu wa i'tiqadatuhu min akbari sabilihi, na maneno ya masahaba na vitendo vyao na itikadi zao ni katika njia kubwa ambazo ni wajibu kwetu sisi kuzifuata. Qala wad-dalilu ala annahum munibuna ila Allah ta'ala qad hadahum, dalili ya kuwa masahaba ni wenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah amewaongoza, yani hadahum lilislam, amewaongoza katika Uislamu. Waqad qala wayahdi ilayhi man yunib, Allah humuongoza katika dini yake yule anayeelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii aya ni katika dalili za uwajibu juu yetu sisi kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.